Haya maji haya usiyadharau, tone moja tu linakutoa roho. Maji hata unapokunywa, kunywa kama alivyosema Mtume sasa. Kwanza tia kwenye glasi yako au kikopo chako au kibuli chako, kisha kaa chini na kunywa kwa vituo mpaka yameingia, unakunywa tena. Ile gulu gulu, wengi wanakufa, na wengine wengi wanakufa kidogo kidogo kwa ile yanavyoteremka, kwa ile pressure, maji yakiteremka kwa yanakusababishia maradhi makubwa sana, moyo wako, figo yako, maini yako na utaratibu wako wote wa digestion. Na ndio maana wazee wetu walituambia ukinywa maji unaanza kunywa na bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Yakishajaa tumboni, kishaingia, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wanakuambia endelea na kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallam. Unakunywa tena kwa bismillah, unaanza tena bismillah, yakitua alhamdulillah wassalatu. Wanakwambia ukinywa maji hivyo, muda wa kuwa yale maji yapo katika mwili wako na jaufu yako, yanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu mpaka yatakapotoka, ima kwa njia ya jasho au mkojo. Sijui mshasikia hii? Fanyeni hivyo basi. Juzi nimemwona mtu mmoja pale kanunua maji, sijui kapewa chupa la uhai. Tena kasimama. Chutama ukaa chini, usinywe maji vile. Moja katika vitu vinaleta ugonjwa wa presha au hii sukari ni sistimu ya unywaji wako wa maji. Fadhili, umeelewa? Na ugonjwa wa kichwa, headache ile. Ukinywa maji unayamwaga kama ya mvua au fall ya Victoria kule, ndio inapelekea huko kuharibika tumbo na kichwa chako na mfumo wa moyo. Waulizeni madaktari.